Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. La ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Faya ikhwatul mu'minun, enyi ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini sana kuwa ni wenye kufanya ibada mbalimbali, lakini katika ibada hizo basi ziwe na ikhlasi ndani yake, kwa sababu ibada bila ikhlasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatozipokea. Kwa hiyo tujitahidini sana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya kumcha, lakini pia kwamba zile ibada zetu tunazozifanya ziwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah katuleta katika dunia hii, lengo na madhumuni makubwa ni kuja kumwabudu yeye. Ametujalia neema mbalimbali. Kwa hiyo kwa neema hizo ambazo Allah ametujalia, basi ni wajibu wetu kusema alhamdulillah. Na hii alhamdulillah ni uchache tu wa shukrani, lakini ukamilifu wa shukrani basi ni kurejesha ibada, kumtii Allah na kufanya juhudi kubwa ili Allah aone ya kwamba kweli sisi tunamshukuru. Na ndugu zangu Waislamu, siku ya leo basi tutazungumzia kwa uwezo wa Allah katika kile ambacho Allah anaturuzuku, ni kwamba ni wajibu wetu kuonyesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shukrani ambayo ni hii kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hutuba zetu hizi mbili tutaangalia masuala ya kutoa, lakini kutoa kwa ajili ya Allah, lakini pia matarajio ya wale ambao watatoa kwa ajili ya Allah pasipo na kutia mambo ambayo yatafanya ile ibada ya kutoa ikafeli. Na ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea ibada ya kutoa ikafeli basi ni kutoa tukiwa tunafuatisha masimbulizi na udhia. Kwa hiyo Allah ametutaka ya kwamba tutoe mali zetu, tutoe riski alizotukadiria Allah, lakini kwa namna ambayo baada ya kutoa tuwe hatufuatishi masimbulizi na udhia. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah, katika njia ya Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisha hawafuatishi katika yale walioyatoa masimbulizi pamoja na udhia. Allah anasema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, baada ya kuwa wametoa wakawa hawafuatishi masimbulizi pamoja na uzia. Allah anawasifu watu wenye sifa hii nzuri kwa kueleza ya kwamba hawa thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim. Allah amewaahidi kwamba watapata ujira kutoka kwa Allah. Lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hiyo wanao wao ujira wao kwa kile walichokitoa walipokuweko duniani. Allah amewaahidi ahadi njema.
Watu ambao wametoa lakini hawafuatishi masimbulizi na udhia. Baada ya kuwa wametoa, basi wametoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawakutoa kwa ajili ya kuwa wataka waonekane onekane, au hawakutoa lakini baada ya kutoa ikawa wanamkera na kumsumbulia yule ambaye wamempa. Lahum ajruhum inda rabbihim, wanao ujira mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na haitokuwa hofu kwao na wala hawatohuzunika kwa yale ambayo wameyatoa. Haitokuja hofu siku ya Kiyama. Kwa hiyo mali yao ambayo wameitoa ndiyo ambayo itawasaidia siku ya Kiyama, itawaokoa siku ya Kiyama. Yani ikifika hiyo siku, siku ambayo ni nzito, basi mali walioitoa kwa ajili ya Allah itakwenda kuwanusuru wao kutokana na shida ya siku ya Kiyama. Allah ameeleza hiyo, ametoa habari hiyo kwenye Qur'an. Amesema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, na wanawalisha. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, juu ya kuwa kile chakula wanacholisha wao wenye wao wanakipenda. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, juu ya kuwa chakula hicho wanakipenda sana wao, lakini wakawa wanawalisha watu miskina wa yatima wa asira, mayatima, maskini na wafungwa. Yani wanawalisha chakula wenye kuhitajia hicho chakula, lakini kwamba wao baada ya kushakuwalisha hawahitaji chochote. Innama nut'imukum liwajhi llah, tunakulisheni nyinyi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji kutoka kwenu malipo na wala shukrani. Kwa hiyo mpewaji ikiwa hakuonyesha shukrani, basi yule ambaye ametoa yeye hakutoa kwa ajili ya kutafuta kuambiwa asante. Maana kuna watu wengine unaweza ukawasaidia, lakini malipo yao na jaza yao basi inakuwa ni shida na tabu kwako. Yaani wewe umetoa kwa ajili yao, lakini yeye sasa baada ya kuwa umetoa hathamini kile ambacho amepewa, amekosea. Lakini huyu mtoaji kwa sababu anatoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, yeye hilo hata halimshughulishi. Yeye ametoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Na baada ya kuona kwamba kuna shida na tabu kwa mpewaji, basi yeye wala hazingatii. Anachokiangalia ni kwamba ni kupata radhi ya Allah, kwa sababu ukija ukipekua pekua sasa mambo mengine yanaweza akapelekea ukabatilisha ile amali yako ya kutoa. Tukiendelea, Allah anasema qaulun ma'rufun wa maghfiratun, kauli njema na kumsamehe aliyekosea. Yani pengine wewe umempa mtu kitu, lakini ndani yake akakufuatishia mambo ambayo si mazuri, basi ukamsamehe yule. Allah anasema qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, basi ni bora kuliko sadaka. Mtu utampa sadaka yako, lakini baada ya kutoa sadaka ukaifuatisha masimbulizi na udhia. Qaulun ma'rufun, kauli njema, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin, ni bora kuliko sadaka yatba'uha adha, lakini ikafuatishiwa na udhia. Yani mtu ametoa, lakini baada ya kutoa akawa anamsimbulia, anafanya mambo ya udhia udhia kwa yule ambaye amempa. Kwa hiyo Allah anasema ni bora hata kutoa kauli njema au ukamsamehe mtu ambaye amekukosea, basi ni aula zaidi kwako kuliko kutoa, lakini baada ya kutoa ukafuatisha na udhia. Wallahu ghaniyun halim, na Allah ni tajiri na mpole. Kwa hiyo Allah ni tajiri, hana haja ya mali zetu, lakini pia Allah ni mpole sana kwetu. Kwa hiyo anatufanyia haya ili tuweze kupata radhi zake, ili tuweze kufikia hiyo daraja ya uchamungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini tunapotoa mali zetu, tuwe tunatoa mali zetu kwa ajili ya Allah. Na inapobidi sasa pengine hali ya kuhitilafiana na yule ambaye umempa, basi tunachotakiwa ni kuwa na subra. Kuwa na subra, tusije tukafuatisha udhia baada yake ikapelekea kile tulichokitoa kikafeli. Pengine wewe umetoa mali yako kwa ajili ya jambo fulani ukampa mtu fulani, Umetoa gari yako ukampa, baada ya muda gari akaiondosha akajenga nyumba. Au umetoa pesa kwa ajili ya kujenga nyumba, yeye akaenda akanunua gari. Basi tunachotakiwa sisi tuwe na subra, tujue ya kwamba tulichokitoa tumetoa kwa ajili ya Allah. Lakini tukifuatisha na udhia na usumbufu ndani yake, maneno maneno yaliyokuwa hayafai, itapelekea mali ile kubatilika. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msizibatilishe mali zenu bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na udhia. Allah ametukataza kwamba tunapokuwa tumetoa sadaka, basi tusije tukazibatilisha sadaka hizo kwa kufuatisha udhia, masimbulizi na udhia. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, kama yule mtu kafiri. Yani Allah katupigia mfano wa kafiri kwamba tusitoe mali zetu tukawa tunazibatilisha mali zetu kwa kufuatisha udhia na masimbulizi. Tunapigiwa mfano wa huyu kafiri, kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, kama yule ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya kujionesha kwa Allah. Yani anatoa, lakini anatoa anataka aonekane tu kwa watu, anafanya ria kwenye utoaji wake. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, na lakini pia hamwamini Allah na wala haiamini siku ya akhira. Ndio nikasema huyu ni kafiri. Allah ametutahadharisha kwamba tusibatilisha amali zetu kama mfano wa kafiri. Yani yeye kafiri hata akatoa kiasi gani, basi hakitomnufaisha chochote. Anatoa anachokitoa. Famathaluhu kamathali safwanin, mfano wake ni kama mfano wa jabali. Yani jabali lipo pahali, ametoa mali yake kwa ajili ya ria, aonekane tu tajiri au aonekane ana jumuiya yake ipate ionekane na kupata soko duniani. Anatoa tu kwa ajili ya kutangaza biashara yake, apate aonekane na sifa kubwa. Kwa hiyo hatoi kwa ajili ya Allah, hamwamini Allah na wala haiamini siku ya akhera. Famathaluhu kamathali safwani, mfano wake ni kama mfano wa jabali. Yani jabali Allah analielezea, famathaluhu kamathali safwanin alaihi turabun, ambapo kwenye hilo jabali kuna udongo. Udongo ule faasabahu wabilun, ukafikiwa ukalisibu mvua kubwa. Yani jabali lile likafikiwa na mvua iliyo kubwa. Fatarakahu salda, alafu jabali lile likawa halina chochote, udongo umepotea. Alaihi turabun, juu ya lile jabali kuna udongo, lakini udongo huu ukifikiwa na mvua kubwa, basi ule udongo unaondoka wote, yani anakuwa hapana chochote. Fatarakahu salda, ukabakisha lile jabali kwamba halina chochote, tupu. Palikuwa na udongo pale, lakini udongo ule umesanzuliwa, umesafishwa kwa mvua kubwa ambayo imenyesha pale. Maanake huyu ni mtu aliyetoa, hakutoa kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo mtu ambaye anatoa si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya ria, au ndio haya ambayo Allah ametupigia mfano, mtu anatoa lakini anafuatisha udhia na masimbulizi. Basi mfano wake ni kama mfano wa huyu kafiri ambaye hamwamini Allah wala haiamini siku ya kiyama, na anatoa ili aonekane tu. Yani yeye anachokifanya ni kwamba aonekane tu duniani kwamba ametoa, hana matarajio yoyote kwa Allah. Kwa hiyo mtu wa namna kama hii ndio Allah anatupigia mfano siye yule mtu anayetoa mali yake akiwa anafuatanisha udhia, masimbulizi, ameiharibu sadaka yake kwa kufanya mambo ambayo hayastahiki, au amefanya mambo ambayo ni ya ria ndani yake. Kwa sababu pia huyu kafiri amepigiwa mfano kwa anafanya yale mambo ya kutoa kwa ajili yaonekane tu. Kwa hiyo mtu anayetoa mali yake kwa ajili ya kuwa aonekane, maanake naye pia ataingia kwenye mfano huu wa huyu kafiri. Anatoa mali yake aonekane tu na watu, lakini si kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mfano wake ni kama mfano wa udongo ulio juu ya jabali, ambapo jabali hilo ikija mvua inasafisha udongo ule unaondoka wote. Kwa hiyo amali ambazo tunaweza kuzifanya, lakini ndani yake zina udhia, ndani yake zina masimbulizi, ndani yake zina ria, basi zinaweza kuruka patupu.
Allah hatozikubali amali hizo. Na zaidi juu ya yote hayo ni kwa siku ya kiyama itakwenda kuwa ni mzigo kwetu. Maana sio kwamba litaachwa tupu tu, lakini mtu anayetoa kwa akawa anajionyesha tu kwa Allah, malipo yake huyu siku ya kiyama hatomtizama na wala hatomsemeza mtu ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya kujionyesha tu kwa watu. Kwa hiyo Allah ametupa indhari hiyo kwamba tunapotoa basi tutoe kwa ajili ya Allah. Kinyume na hivyo tutakuja kwa mfano wa hawa makafiri ambao wanatoa sana lakini hawanufaiki chochote na kile wanachokitoa. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawana uwezo wa chochote juu ya kile ambacho wamekichuma, hakiwanufaishi wao, hakina maslahi kwao. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukajiona tumefanya nguvu kubwa, tumetumia nguvu kubwa ya kuchuma mali zetu, halafu baadaye tukatoa mali zile, lakini kumbe hatukutoa kwa utaratibu anaoridhia Allah. Kwa hiyo tujitahidini amali zetu ziwe ni kwa ajili ya Allah, kwani tutakapofanya hivyo Allah huenda akazikubali amali zetu, lakini pia ikawa ndiyo sababu ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika mgongo huu wa dunia, lakini na hasa hasa maisha baada ya kufa, ambako huko ndiko kuzito zaidi, huko ndiko kugumu zaidi, ambako kunahitajia maandalizi. Kwa hiyo maandalizi ya huko ni kutumia rasilimali tulizo nazo kwa namna anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia neema mbalimbali, ametukadiria riski za wasaa, kila mmoja akakadiriwa riski yake kwa mujibu wa hali yake. Allah wengine akawakunjulia riski zao, akawapa riski kwa wingi, lakini na kuna wengine akawafanyia shida na tabu kwenye upatikanaji wa riski zao. Kwa hiyo wote hawa wanastahiki au inawajibikia wao kumshukuru Allah. Inatuwajibikia kwetu sote kumshukuru Allah kwa neema ambazo wanatujalia, neema ambazo sisi hatuzipati hizi kwa uwezo wetu, bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameshakadiria kwamba wewe upate fungu hili la riski na mwingine apate fungu lile pale la riski. Kwa hiyo yote haya hatuyafanyi au hatuyapati kwa ujanja wetu wala kwa uwezo wetu, bali ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ndiye mwenye hazina za mbinguni na ardhini. Kwa hiyo anayetaka kuwa awe tajiri basi anamfanya awe tajiri, na anayemfanya awe maskini basi yeye ataendelea kuwa maskini mpaka labda mwenyewe atakapoamua kwamba yule aondokane na ule umaskini. Kwa hiyo hata kama watu wote watake wewe uwe tajiri, kama Allah hajataka basi huwezi kuwa tajiri. Na kama ameshakukadiria wewe uwe tajiri, hata watu wote watake wewe uwe maskini, basi huwezi kuwa maskini mpaka Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aeke utaratibu wa kubadilishia hiyo hali ambayo unayo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ni wajibu wetu kurejesha shukrani kwa Allah, na shukrani uchache wake ni kusema alhamdulillah, lakini ukamilifu wake basi ni kuja katika toa ya Allah. Na wale ambao Allah amewapa wasaa wa riski basi watoe kwa namna ambavyo wamekadiriwa riski hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Allah anaelezea hali ya watu ambao wanatoa, watu ambao wanatoa katika njia ya Allah, katika fi sabilillah. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah. Yani mtu anatoa kwa ajili ya msikiti, mtu anatoa kwa ajili ya madrasa, mtu anatoa kwa ajili ya kununua misahafu au juzuu au njia ya Allah yote ambayo wewe unaijua. Allah anasema hawa mfano wao kamathali habbatin, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila, ni kama mfano wa punje, punje ambayo imetoa sab'a sanabil, mashuke saba. Yani umedondosha au umeweka punje moja, lakini punje hii ikatoa mashuke saba. Na kila punje, kila shuke moja basi likatoa punje 100. Saba sumbulatin wa min kulli sumbulatin mi'atu habba, na kwa kila lile shuke moja likatoa tena punje 100. Yani wewe umepanda au umeweka Mbegu moja, punje moja, punje hiyo ikatoa mashuke 7, na kila lile shuke moja likatoa punje 100. Maana yake mashuke 7 hayo utapata jumla ya punje 700. Kamathali habbat ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kwa kila lile shuke moja basi likatoa punje 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u, na Allah humuongezea bado, yani hizo 700 humuongezea anayemtaka mwenyewe. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim, Allah humzidishia anayemtaka mwenyewe. Mtu amejitahidi, mfano akajenga msikiti kama huu, watu wanaendelea na ibada pengine miaka 20, 30, watu wanafanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye alijenga msikiti kama huu, manake kila mali zikiendelea basi naye anaendelea kuandikiwa thawabu. Kwa hiyo zinaweza kuzidi fadhila ya 1 kwa 700, yani badala kwa wewe umetoa moja ukalipwa 700, zinazidi zaidi. Allah anaangalia ile imani ulivyotoa na ule uzito wa lile jambo ambalo umelisimamia. Watu ambao walipigana kwa ajili ya Allah mpaka ukasimama Uislamu, mimi na wewe ndo tukaupata Uislamu huu. Ni kwa namna gani wao watakuwa wana ujira? Waliweza kusimamisha panga zao kupambana na makafiri mpaka wakahakikisha ya kwamba Uislamu umesimama. Kwa hiyo watu wa namna kama hii wana ujira kiasi gani kwa Allah? Walitoa mali zao na damu zao kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo malipo yao ni makubwa. Kwa hiyo yanaweza yakazidi 700. Yaani malipo 1 kwa 10 uchache wake, lakini yanaweza kufikia daraja ya 1 kwa 700. Lakini pia wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim, na Allah ni mwenye wasaa na ni mjuzi. Allah ana wasaa wa kumlipa anayemtaka mwenyewe kwa namna anavyostahiki kulipwa, na anamjua kila ambaye anamlipa kwamba huyu basi haki yake, malipo yake ni haya hapa, kutokana na imani yake, lakini kutokana na uzito wa lile jambo ambalo yeye alipelekewa akatakiwa atoe, na pengine hali yake ni ngumu ya kimaisha, lakini akawa yuko tayari kutoa mali yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anamzidishia na ni mwenye wasaa juu ya hayo, lakini ni mwenye wasaa kwa viumbe wake na ni mjuzi, anamjua nani anastahiki kulipwa nini. Ndugu zangu Waislamu, mfano mwingine Allah ametupigia mfano wa watu wanaotoa kwa ajili ya Allah. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardhatillah. Yani mfano huu ukatoa mfano mmoja wa watu wanaotoa kwa ajili ya Allah, kama mfano wa punje moja ikatoa punje 700. Lakini mwingine Allah anasema wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardhatillah, wanafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Yani yeye kutoa kwake lengo na madhumuni ni kutafuta radhi, si kwa ajili ya kujionyesha, si mwenye kufuatisha masimbulizi na udhia. Basi Allah anasema, anawapigia mfano watu hawa, kamathali jannatin birabwatin, ni kama mfano wa bustani iliyo juu. Kamathali jannatin birabwatin asabaha wabilun, lakini bustani hile ikafikiwa na mvua. Tofauti mvua hii na ile mvua ambayo tumeieleza kabla. Ile ni mvua ambayo imesafisha udongo ukapotea. Hii ni mvua ambayo imeangukia kwenye bustani ambayo ipo juu, maeneo ya juu. Faatat uklaha dhi'faini. Sasa bustani hii ya mtu mwema ambaye ametoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah ikatoa mara mbili ya yale mazao yake. Kama ni matunda, basi matunda yakatoka mara mbili. Yani mimea hiyo au bustani hiyo inatoa mara mbili ya yale ambayo mazao ambayo yamo kwenye ile shamba. Kamathali jannatin birabwatin asabaha wabilun faatat uklaha dhi'fain fa illam yusibha wabilun fatal. Hata kama haikufikiwa na mvua kubwa, basi mvua ndogo ndogo tu inatosha ya kuweza kutoa mazao kwenye ile shamba. Allah ametupigia mfano huo wa watu wanaotoa kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo hata kama hana mali nyingi, basi kile alicho nacho yeye anakuwa ni mwenye kutoa. Kwa hiyo malipo ya yale anayoyatoa, maana yake kila akiwa na neema nyingi, basi yeye ndio ana fadhila nyingi zaidi. Atat uklaha dhi'faini, Yani ndio mazao yanapatikana mara mbili. Lakini hata kama hana uwezo wa utajiri, basi yeye anatoa kwa ajili ya Allah, na kwa hivyo ile mvua ndogo ndogo, maana yake ile baraka na neema aliyokadiriwa na Allah pia inatosha kwake kutoa kwa ajili ya Allah. Si mgumu wala si bahili kutoa kwa ajili ya Allah. Tunamwomba Allah tujalie na sisi tuwe ni wenye kutoa kwa ajili ya Allah. Tunamwomba Allah atukubalie amali zetu tunazozifanya zikiwemo amali za kutoa kwa ajili yake. Ya Allah, tunakuomba utujalie amani katika nchi yetu. Ya Allah, tunakuomba utujalie viongozi ambao wataweza kusimamia haki na uadilifu. Ya Allah, tunakuomba utujalie, utuwekee viongozi ambao watasimamia dini yako. Ya Allah, tunakuomba utuhifadhi na shari za maadui wa ndani na nje ya nchi. Ya Allah, tunakuomba utuzidishie ilmu na hikma na ucha Mungu na imani ya kweli juu yako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma warda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-Baqi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika an-nar. Allahumma ansurna 'ala al-qawmil kafirin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma ansurna 'ala alqawmil munafiqin. Allahumma ansur ardhana 'ala alqawmil kafirin. Allahumma ansur almuslimina wal mujahidina fi Falastin. Allahumma a'izz almuslimina wal mujahidina fi Falastin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.